Lazima ipotee. Damu ya babu yangu iliishi vijotini toka kale, iligonga dunia nzima, imwage damu ya kisasi cha babu. Kisasi, kisasi, kisasi na madhabahuni, kisasi cha damu.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu tu.
Asante.
Keti.
Sister, ndio umekuja kutembelea kaka yako.
Nakumisi.
Thank you. Japo kwa mimi nishazoea kila mguu nao kanyaga hapa nyumbani kwangu ni nuksi tupu. Sijajua we sister wa damu umekujaje kujaje. Au na wewe umekuja kunisnitch.
Yeah. Nimekuja kusnitch ndio ujue kinachoendelea.
Wow. Okay.
Nakutania bwana, wewe utaniwa geti. Usha mind tayari. Bila kujua uchelewaji mind.
Ah. Alikuwa ameshangaa.
Yaani
Sio kawaida.
niambie.
Fresh. Nikuitie?
Wifi yupo?
Yeah. Nikuitie?
Kama yupo bwana mimi naenda.
No.
Siongei.
Be free. Niko mwenyewe. Kama tulivyokuwa tangu tukiwa watoto, tukiwa home, hapa kwangu. Be free. Najua umekuja kwangu, kuna kitu utakipata. Naomba uniambie kule home hali ikoje?
Nyumbani kwa kweli hali sio nzuri. Yaani nyumbani pamenuka kaka. Yaani hali haipendezei kabisa yani kiukweli. Ndio maana nimekuja hapa uje uniambie kinacho, yaani ambacho unachokijua wewe.
Sawa, lakini kabla sijakwambia niambie kwanza hata kidogo. Mama kule anaendeleaje na anasemaje semaje huko nyumbani?
Mama hajambo, hana shida yoyote. Na wala sijamwaga kama mimi nakuja huku. Kwa mimi tu nikajiamlia nikaja huku. Sasa nataka nijue kinachoendelea kwa sababu kila saa kaka Ema, kaka Ema. Sielewi, yani huku yani hapafai kabisa, yani pamenuka.
Sister, unajua kwamba mimi na wewe tunaheshimiana na hakuna mtu ambaye damu zimepatana kama wewe. Na unajua ninavyokusikiliza, ninavyokuheshimu.
Najua hilo mimi.
Hebu naomba uniambie ukweli, usinifiche basi.
Mimi sijui chochote, ndio nataka wewe sasa ndio uniambie unajua nini?
Yaani sister, mimi sijui chochote. Unajua mimi wife nimekaa naye. Huwa nafanya naye vikao. Si mara moja wala si mara mbili. Siku zote nikaa naye nadokeza, namuuliza hivi, naomba uniambie kilichotokea kanisani. Lakini yani anachosema ni kwamba hajui chochote eti. Mpaka mimi nawaza mimi na nuksi gani, mimi na mkosi gani?
Yaani
Eh? Au kwa sababu mke wangu mzuri.
inawezekana wanakuonea wivu eti hadi mama, lakini sijajua.
Anyway, so sister, unajua nini? Kuna kitu ambacho nataka unisaidie.
Tu gani hicho?
Naomba uniahidi kwamba utanisaidia.
Nitakusaidia. Yaani mimi na wewe tena tumekuwa wote utotoni. Au niamini mimi?
Kweli? Kweli.
Yeah.
Sister, naogopa kupoteza. Unajua mimi kakako nilivyo mkorofi.
Nakujua vizuri unakuwa unapenda kunipiga ni wewe.
Sitaki mchezo. Sitaki mchezo. Umekuja tu kunichota chota huko akili, ukienda kula sema mambo tofauti tofauti. Haki ya Mungu nitakutoa kichwa.
Unaanza sasa na mimi nitakasirika na wakati mimi nimekuja hapo nije kujua kinachoendelea kwako. Sasa ni bora ningekaa chini ningeongea na mama ili aniambie, lakini sikutaka kwa sababu ana paniki paniki ovyo. Ndio maana nimekuja kwa sababu mimi na yeye hivi tunapendana kakangu.
Sawa. Anyway, sawa, mimi nakuamini.
Sasa najua wewe lazima utaniambia.
Sawa, mimi nakuamini.
Yeah, ndio nataka sasa uniambie ambacho unakijua ukweli wewe.
Yaani let me trust you. Naomba nikuamini. Sawa?
Ndio nataka uniamini.
Naomba nikupe kazi moja tu. Kilichotokea kanisani unafahamu A to Z, na siku ya harusi ulikuwepo.
Yeah, nilikuwepo.
Mimi mwenyewe mke wangu namuuliza maswali ananijibu jibu, simuelewi.
So niko nafanya uchunguzi na yeye hajui kama nafanya nini uchunguzi.
Uchungu.
Na wewe endelea kunasikia tetesi huko kitu gani kinafanyika, then unakuja kuniambia. Lakini right siku nikigundua kwamba mke wangu kinachozungumzwa ni kweli. Yaani nimetengana na mama, nikatengana na wote, hakuna anayekuja kuniona. Alafu kinachozungumzwa labda ikawa ni kweli. My sister, sijui nini nitafanya.
Usijali kuhusu.
Lakini by the way, mimi mke wangu namwamini sana.
Ya, unatakiwa muamini kwa sababu
I hope yule pastor na shida.
inaweza ikawa jinsi alivyokuwa anasema wifi kanisani, mimi nahisi.
Ninaweza na shida na tatizo.
Kwa sababu wifi ni mzuri, wewe unamwonaje?
Kisu.
Ila umechagua, wewe ni shida.
Sister, kuna sehemu ambayo nataka nitoke. Yaani umefika tu then nilikuwa na majukumu mengine. Sio kwamba niko tayari. Yeah. So nataka nitoke.
Hamna shida, mimi mwenyewe kwa sikai sana. Kihivyo, kwa hiyo nataka nikuone, nikusalimie. Na sehemu naenda na mimi nataka nijisuke.
So wewe wifi yako hujamkuta.
Hamna shida.
Kashatangulia yeye. So I need to go. Utakuja either baadaye wala time ukijisikia karibu.
Usijali kakaangu, sawa? Akija msalimie wifi, eh?
Sawa, haina shida japo kwa ananipa mawazo sana.
Usijali bwana, yaani mimi niko pamoja na wewe, sawa? Yaani usihofu kuhusu hilo.
Sister, listen.
Niamini, sawa? Usijali.
Nisikilize. Chochote kile, either ukweli au uongo, nitakusikiliza wewe tu.
Usijali. Niamini mimi. Mimi si dadako.
Yaani ukisema ndio, sitasema hapana.
Tatizo lako si hutaki kuniamini. Naomba uniamini. Niamini, sawa?
Basi poa. Dogo vipi? Msalimie dogo Mary, nishamsahau.
Okay. Okay, poa basi.
Haya poa.
Mama mchungaji, habari za hapa?
Be, ni nzuri za nyumbani, watoto hawajambo?
Safi. Hajambo. Baby, baby, hujambo?
Akajambo jamani, akajambo. Karibu tupo.
Asante. Sasa mama mchungaji, mimi nimekuja hapa tujadili maneno mawili matatu.
Be. Mhm.
Nafikiri kilichotokea siku ile ya harusi ulikiona na kilimgusa kila mtu.
Mm. Yaani hata mimi pia nilichanganyikiwa kabisa.
Yaani nimeshinda kuelewa kati ya hawa watu nani mwenye matatizo, Emma, baba mchungaji au Martha?
Mm.
Yaani hainiweki sawa.
Yaani mama, kwa hilo hata mimi pia napata wakati mgumu sana katika kulizungumza, kwa sababu tangu kipindi kile cha harusi tulivyotoka kanisani, mchungaji yani hatukuongea jambo lolote zaidi, alienda zake tu mlimani kufunga maombi ya siku 40.
Lakini mama mchungaji,
Be,
labda inawezekana mchungaji alimtongoza yule binti. Maanake mchungaji naye ni binadamu na kila binadamu ana mapungufu yake, ana madhaifu yake.
yaani kwa hilo na mimi linaniumiza kichwa. Nahisi labda ibilisi alimpitia. Huenda alichanganya akawa alijaribu kuongea naye yule binti kwa kumwomba awe naye kimahusiano. Sasa sijajua vizuri.
Cha msingi ni kuache uende kwa mchungaji ukachunguze, upeleleze ili tujue ukweli wa jambo hili.
Mm. Mm.
Sawa?
Haina shida, mi nitajaribu kwenda kuongea naye huko alikoenda mlimani, alafu nitajua ukweli ni upi. Lakini pia mama, naomba nikuulize kitu. Kwani uliwahi kumuuliza kijana wako Emma kwamba walikutana naye wapi yule binti mpaka wakafanya mahusiano wakafikia hatua ya kuoana?
Niliwahi kumuuliza.
Mhm. Akasemaje?
Cha kushangaza, hata anko wake alivyoenda kuongea naye, Ima alidai kwamba mke wake hana shida.
Mm. Mm.
Na hata Lydia jibu lilikuwa lile lile.
Mhm.
Yaani.
Nyamaza dada.
Dia vipi?
Mambo fresh.
Poa. Fresh tu.
Niambie.
Poa tu za siku.
Nzuri mwe.
Rafiki yangu umeadimika tangu mpate wifi ya ushikiki.
Mbona nipo tu, hilo swala la kawaida tu kupata wifi.
Hapana rafiki yangu. Yaani nimejitenga sana mpaka naogopa.
Hamna bwana.
Yote 9 10, ila alichokifanya kaka Pima siku ile ya harusi, nilimkubali sana yani.
Kafanyaje?
Alichokifanya ni alifanya tofauti.
Nina haraka bwana. Sawa, tutaonana siku nyingine.
Yamekuwa haya.
Yaani kwa sababu hiyo hapa tutakuwa na kazi kidogo. Ujaribu uende kupeleleza vizuri, ujue kijana wako Emma walikutana wapi na yule binti Martha, ili kusudi tuweze kupata uhakika vizuri, kwa sababu usipomuuliza hapa itakuwa ni changamoto kwa watu wote wanaotutazama, maana mimi na wewe ni kitu kimoja.
Haya, asante mama mchungaji, mimi naondoka.
Haya, karibu tena siku nyingine.
Haya, baki salama.
Haya.
We nani? Uko wapi?
Geuka nyuma yako,